Ya kwanza ni ya leo ndio itakuwa mara ya tatu nafanya mazoezi na timu. Timu iko vizuri na naweza kusema malengo yangu ni kwamba ni kusaidizana pamoja na wachezaji wenzangu ili tuweze kufikia malengo, na malengo ni kwamba tubaki tuna maintain hiyo position ya kwanza hadi mwisho, nikiwa namaanisha ubingwa. Ndio.
Na una malengo ya kufunga mabao mangapi msimu huu, mzunguko wa pili?
Ya kuhusu mabao, idadi yani siwezi kujua idadi kwa sababu hiyo ni siri, isipokuwa nitakachohakikisha ni kwamba nimefunga mabao mengi tu ya kutosha.
Ila hata 20 anaweza akafika.
Ya idadi ndio naweza kuwa sijui kwa sababu hiyo iko nje ya uwezo wangu, ila kama kazi yangu ni mimi ni striker, so kazi yangu ni kufunga mabao, so nitahakikisha kwamba nimefunga mabao ya kutosha.
Kabla hujaja Tanzania, ulipata wakati wa kuifuatilia Young African na kuifuatilia wapinzani wa Young African, nikimaanisha Simba?
Ndio nilikuwa nikifuatilia, lakini sio kivile kwa sababu nilikuwa na concentrate na timu ambayo nilikuwa nachezea. So ila kidogo najua upinzani uliopo kati ya Simba na Yanga. Ndio.
Abdurazak, unatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Burundi na vyombo vya habari vyote vya Burundi vinajua hivyo na vimekuwa vikiripoti, lakini changamoto kubwa kwenye ngazi ya vilabu huwa haudumu katika klabu moja kwa muda mrefu. Umetembea vilabu vingi sana barani Afrika, tatizo hasa ni nini?
Ya, naweza kusema sio tatizo, isipokuwa kuna contract ambazo ni nyingi nilikuwa nikinunuliwa kabla sijamaliza mkataba. Nikianzia Kenya, nimeenda Sundowns sijamaliza mkataba. So South Africa nimemaliza mkataba na nimeenda Iraq. Iraq ilikuwa ni just miezi 6 nimemaliza. Nimeenda Algeria, ndo mahali ambapo nimevunja contract yangu, na nikaenda Egypt. Kutoka Egypt nimekuja hapa. Ni kwamba sio kwamba naweza kusema kwamba kuna zile clubs ambazo nimefanyia vizuri, then clubs zingine zikaniona, zikanitaka, then zikaninunua kutoka klabu moja kuelekea nyingine kabla mkataba hujaisha.
Kwa nafasi yako na ukiangalia Young African kwenye msimamo ulivyo, na wewe umeletwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea katika mbio za ubingwa, unaona kuna uwezekano kubeba ubingwa?
Ndio kuna uwezekano. Nimefanya mazoezi na wachezaji leo siku ya tatu. Nimeona kabisa wachezaji wapo wazuri kabisa, na vile vile nimejaribu kuangalia baadhi ya games za Yanga, nimeona kwamba uwezo huo upo. Hata ile finali nimeangalia match, nimeona kwamba uwezo upo wa kuchukua ubingwa.
Swali la mwisho kutoka kwangu, unajiona baada ya Young African kuna safari sehemu nyingine?
Baada ya Yanga Africa ni kwamba kwa muda huu na focus na klabu yangu kwa sasa ambayo ni Yanga. So hilo swali labda mtu anaweza kuniuliza miezi ijayo, hapana kwa sasa. Kwa sasa ni kwamba najua niko Yanga, sitakiwi kufikiria sehemu nyingine. Otherwise inaweza kunifanya nisifocus zaidi na klabu ambayo naichezea saa hizi.